Wasanii wanazungushwa, ingawa nimetaka nani huyu ambaye anawazungusha hawa wasanii kuto kumuona rais? Jibu sijalipata, na nitatamani nikitoka kwenye kikao hichi jibu nilipata kwamba kuna mtu au taasisi ya sanaa imeleta barua, weza kwa katibu mkuu wangu, weza kwangu mwenyewe, halafu akazungushwa. Jamani, tuambizane, tuambizane hapa, nani alomzungusha muona Mheshimiwa Rais? Tuambizane hapa, nitaje nilikuambia alikuwa nani? Nisipokea mambo. Mimi ninachojua nafanya kazi zangu za kila siku kwa mujibu wa miongozo ambayo nilikabidhiwa siku yangu ya kuapishwa. Lakini yako mambo mengi ambayo ndio maana nikasema tukitaka kwenda deep tutajikuta wenyewe, kwa sababu ni ngumu, ni ngumu. Kuna vitu vingi vimezungumzwa, lakini mimi ninapojua sanaa, ili uweze kukubalika zaidi, maanake vitu vyako pia nawe viwe vizuri. Hilo ni jambo ambalo tukubaliane kabisa hapa. Ili uweze kukubalika, uwe msanii mkubwa, uwe msanii maarufu, inategemea na quality ya kile ambacho mwenyewe unakiproduce. Na nashukuru sana ndugu yangu Stika akasema filamu zetu hazina ubora. Naamini filamu mpaka hizo video production za muziki baadhi yao na vitu vingine. Kwa hiyo hebu turudi wenyewe kwa wenyewe, hilo ni kuachieni wenyewe. Tunajipangaje? Tunajipangaje kuona kwamba sanaa zetu zinakuwa nzuri? Sawa, nakubali mimi sitaki kuwa mnafiki hapa, nataka tuzungumze ukweli. Kuna kipindi hapa katikati wasanii wetu wa Zanzibar ambao tunawajua kwa majina walikuwa wakitoa nyimbo tu, sote tuko kwenye maredio, lakini tujiulize, kutoka msimu ule mpaka leo kuna nyimbo mpya ngapi? Wasanii wetu wametoa nyimbo ipi na ipi? Wamezalisha nini na nini? Sawa, tuwawezeshe, tukusaidieni. Kuna mmoja anasema wasanii na wao wawe na gari, wawe na pikipiki. Ndugu zangu, hii wale wasanii wakubwa wote, kuna serikali imetia mkono kweli pale kwamba wewe ni msanii, chukua gari endesha, chukua pikipiki endesha, kweli? Kwa hiyo ni vitu vya general manake kujiuliza wenyewe. Wanasema, mnasema kuna nyimbo moja si msanii kama bara au hapa nitatokaje? Ni kujiuliza tu utatokaje, basi ukaona namna ya kutoka. Kwa hiyo kimsingi kuna mambo ambayo msitubebeshe sisi kabisa, na yarudisha kwenu. Sisi kama walivyosema wenzangu, ni kutengeneza miundombinu bora. Unapozungumza studio, kwamba studio umeiona ina mapungufu, kwamba ile studio inatakiwa iwe na moja na mbili na tatu. Mheshimiwa Waziri, hii studio tunayo nzuri, lakini ina hichi na hichi, kweli tunabeba, tutachukua. Kuna mapendekezo hapa yametoka kwa baadhi ya watu kwamba sasa umefika wakati tunaonelea studio isiwe chini ya idara ya utamaduni, iwe chini ya shirika la habari. Tukasema hebu tuchukue, tukakae sasa ofisini tuone tuiweke wapi. Hayo ndiyo mambo ya sisi kuyachukua, ndio ya kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo mengine mengi yatakurudieni wenyewe, wala tusione wabaya, tusionane wabaya, na wala sihitaji makofi kwenye sentence yoyote nitakayozungumza. Muhimu tuambie.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.